Hili ni swali la Necta, lilikuwa linasema a particle P falls vertically under gravity. The air resistance of the falling particle is proportional to its speed. Asema the distance x at which the particle has fallen after t seconds is given by the differential equation the second derivative of x with respect to t is equal to g minus k times the first derivative of x with respect to t. So k and g are positive constants. So anasema find the distance x as a function of time t. Condition anasema first derivative of x with respect to t is 0, lakini pia x is 0 when t is equal to 0. So chenye faida ilikuwa ni hii differential equation ilikuwa umepewa hii. So to solve it, I reduce it iwe first order differential equation. Kwa hiyo hii dx dt hii, kwa sababu x ni distance, tunajua ni sawa na speed au velocity v. Na hii second derivative hii itakuwa sawa na acceleration ambayo ni first derivative ya v with respect to t. Kwa hiyo nikiweka v hapa na dv dt hapa, hiyo differential equation inakuwa ni first order differential equation. So integrating factor ya hii differential equation hapa itakuwa ni e power the integral of k times dt. So integrating factor manake nikisolve hapo itakuwa ni e power kt. Sasa na times na integrating factor throughout. Nikifanya hivyo sasa, huu upande wa kulia huu, I mean upande wa kushoto, samahani sana, naweza nikau simplify kwa kutumia product rule, utakuwa ni derivative of e power kt times v with respect to t. Yeah, so nikitimes na dt both side nakuwa na hivi, then nita integrate both side. Yeah, nikiintegrate both sides nitakuja kupata v times e power kt ni sawa na g over k times e power kt plus c. By the way, kwanza to eliminate hii constant c, yeah. So hii v ndo dx dt. So weka 0 hapa kwenye v, weka 0 kwenye t. You're going to get constant c ni negative g over k. V inakuwa sasa na g over k plus, I mean minus g over k times e power negative kt. Lakini sisi hatutafuti v, tunatafuta x. So remember v ni sasa dx dt. So this is another first order differential equation. Yeah, so times dt across, integrate both sides. This is going to be a solution, but we have to eliminate the constant c1. Kwa hiyo kwenye x weka 0, kwenye t weka 0, c1 tutakuja kupata ni negative g over k squared. This will be my final solution. Kwa hiyo hii ndo x as a function of time. Subscribe.